BMG pamoja daima.
Acha niringie kazi yangu ya ualimu. Acha niringie
Inapendeza kweli kweli. Kama ambavyo nimesema mwanzo, wanafunzi wetu wametuunga mkono wakiwa
Walimu wanafanya kazi kwa masaa mengi zaidi ukilinganisha na watumishi wengine wa serikali. Wanaingia kazini saa 1:30 asubuhi, wanatoka saa 9:30 alasiri. Walimu wapo muda wote wakiendelea kusahihisha na kuandaa vipindi vya siku nyingine. Mwaka 1982 Tume ya Rais ya Elimu ikiongozwa na Mheshimiwa Jackson Makweta ililiona hilo na kupendekeza walimu walipwe posho ya kufundishia, yani teaching allowance. Serikali ilitekeleza pendekezo hilo kupitia tangazo la serikali namba 1 la mwaka 1989 mwaka 1996. Posho hiyo iliunganishwa kwenye mshahara ili mafao ya kustaafu yawe makubwa ifikapo mwisho wa utumishi wa walimu. Kuhusu posho ya kufundishia, Chama cha Walimu Tanzania kinapendekeza yafuatayo. Kwa kuwa posho ya kufundishia ambayo ilitolewa mbali na mishahara ya walimu baada ya utafiti mkubwa uliofanywa ndani na nje ya nchi, serikali ione umuhimu wa kurudisha posho hiyo kwa kiwango itakachoona kinafaa kwa kuitenganisha na mshahara. Serikali iendelee kutekeleza mwongozo wa ulipaji wa mishahara kwa wakati uliotolewa na serikali mwaka 2007 kwa mishahara kuwa mishahara iwe imelipwa ifikapo kila tarehe 23 ya mwezi husika. Muundo mpya wa utumishi wa walimu ulioanza kutumika tangu Julai Mosi mwaka 2014, ni vyema utekelezaji kwa walimu wote waliofika ukomo wa mishahara, yani baa, kwa muundo huo wa zamani wabadilishiwe mishahara yao ili iendane na wa sasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili ni tatizo kubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo la tatu ni madeni ya walimu. Tunashukuru kwa hatua ambazo serikali inazichukua katika kupunguza tatizo hili. Hata hivyo, pamoja na jitihada hizo, bado walimu ambao wanadai serikali malimbikizo ya fedha za matibabu, likizo, masomo na uhamisho ambayo yamekiwa. Ni vyema madeni hayo yakalipwa, kwani ni muda mrefu tangu uhakiki ukamilike. Pia zikafanyika jitihada za kuondoa uzalishaji wa madeni mapya ili kuepuka malimbikizo yasiyo ya lazima.
Ni kweli madeni ya walimu yapo, na hili Mheshimiwa Rais ameyazungumza katika maeneo mbalimbali, na mimi kama waziri niliopewa dhamana ambao walimu mko chini yangu, ninatamani siwe ninasikia kelele zozote za walimu wakilalamika. Serikali imesikia kuhusu madeni ya walimu, na hata hivyo takriban watumishi 86.23 katika mwaka wa fedha 2015/2016 walilipwa kwanza takriban shilingi bilioni 22.6. Hii ilikuwa ni madeni mbalimbali yasiyokuwa na mshahara, lakini baadaye watumishi takriban 22.4 ambao hawa walipwa takriban shilingi bilioni 10.5. Lakini bado kuna yale madeni mengine ambayo mliyazungumza haya. Ofisi yangu, na naomba niwaambie, Rais wa Chama cha Walimu, naibu katibu mkuu wangu Mzunda na mkurugenzi wetu Julius Nestori walikuwa hazina kufuatilia jambo hili la madeni ya walimu na madeni haya ambayo yamehakikiwa. Lakini naomba nizungumze jambo moja. Yale madeni yamehakikiwa, lakini kuna madeni mengine bado yameonekana, madeni mengine yalikuwa ni ya kugushi. Kwa hiyo sasa tulichowaomba wenzetu wa hazina ni kwamba waangalie yale madeni yasiyokuwa na mashaka, basi hayo kwanza yaanze kulipwa. Imani yangu, kwa sababu kazi yetu inafanyika kazi kwa kazi kubwa zaidi, imani yangu yale madeni yasiyokuwa na matatizo ya walimu yataendelea kuanza kulipwa, lakini yale madeni ambayo bado yana changamoto, basi hazina wataendelea kuyapitia kuangalia nini cha kufanya kuhakikisha kwamba walimu wanakuwa na amani katika kufanya kazi yao.
Mimi nawasifu sana walimu wa Mwanza, na ninachoweza kuwaahidi, pamoja na kwamba walimu wa Tanzania nzima wako hapa, kama msimamo wetu ulivyo, atakayemgusa mwalimu tunakufa naye. Changamoto zilizopo tumekubaliana, zinazotuhusu Mwanza lazima ziishie Mwanza, zinazowahusu wengine tuwapelekee zinazowahusu, lakini za Mwanza lazima kila mtu azishughulikie hapa hapa Mwanza, na sisi ndio mwelekeo wetu. Lakini nimewaona walimu tokea juzi, uongozi wa taifa umetupa moyo sana, na mimi naamini rais huko mbele mwaka kesho, hata mkiwa na mkutano Mwanza tuko tayari. Hii tunachoonyesha hapa ni rasharasha tu. Nasikia mwaka kesho mna mkutano, sisi tuko tayari, hata kama chakula chote atatoa mkuu wa mkoa.
Acha niringie kazi yangu ya ualimu. Acha niringie kazi yangu ya ualimu.
Inapendeza kweli kweli.
Acha niringie.
BMG pamoja daima.